Mungu, alhamdulillah. Chakula yangu imekula mzee yule, ule mzee mcha Mungu. Mwekaeni hangi mwenyewe anaingia hapa, ni mzee mcha Mungu ndio anataka kuingia hapa. Sasa wewe unafurahi naingia ni jamani moja nilikufanyia amferi kuporo. Nakwambia nitakuja kuwaona, unatayarisha na kiamsteri eti anakuja mzee mkubwa anakuja. Halina A wala B wala dua ya kukuwekea nyumbani mwako. Anasema Rasulu sallallahu alaihi wasallam, la tusahibu illa mu'mina wala yakulu ta'amaka illa taqiya. Usipendi kufanya urafiki ila na waaminifu, watu wazuri. Penda kufanya urafiki na watu wazuri, wala usipendi kukirimu chakula watu wale chakula chako ila watu wacha Mungu ndio wale chakula yako Waislamu. Hata unapofanya kadi ya taarifa ya harusi na siku zingine, Waislamu, jaribu angalau dini imetufunza, jaribu kuchukua watu wacha Mungu, wazee fulani msikitini, watu fulani wanamwabudu Allah, na Rasul akatuhusia hata wale ambao wamekaa mjini mjini, wakati mwingine maskini. Kuna watu wale wanakaa watoto wa barabarani wale katika masharehe, mnawakumbuka Waislamu. Watoto wa barabarani wana haki katika chakula hii. Kadi 4 5 kidogo unazunguka pale unawatazama, ni dawa. We, namna gani? Kuya kidogo. Mzee nini? Kuya. Hii ni invitation, utakuya kule baharini, unasikia ni neema umeweka katika vifua vyao. Hii ni dawa. Na watakuwa rafiki zako, na kesho watatoa shahada, wataupenda Uislamu. Na watakuja kwenye sherehe, atatafuta nguo nzuri, tulie, uwawinde wale watu. Hii ni nusra ya Uislamu. Wawinde pale kwenye mlango. Jana kulikuwa na wageni wa heshima, leo jamani hawajafika wewe, hawajafika wale wageni wangu wa heshima. Uwaite wageni wa heshima. Wageni gani wa heshima? Wale wageni hao wako pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wengi hawajui. Wazee mmefika eh? Karibuni wazee. Watukuze, umewateka. Hii ni dawa. Na viti vyao vizuri. Hawaamini, anajitazama, anatazama, anasema nitaharibu kiti cha watu. Mwambie kaa. Anakwenda kupakua chakula, anafanya kila kitu. Kesho haupigwi sokoni. Mzee umetembea huku wewe. We. Nyanyua kapo ya mzee. Nyanyua. Huyu ni mzee wetu juu ya wale. Na utawaweka chini. Mungu anasema, Mtume anasema, na watatoa shahada. Huyu ni mzee wetu, na kesho utawatuliza. Hii ni dawa Waislamu. Kwa hivyo hizi ni hikma za watu kushirikiana na watu waliokuwa wazuri kwa mfumo wa kuzipata baraka za Allah tabaraka wa taala. Rasulu anaipanda buraki akiomba dua yake, bismillahi majriha wa mursaha. Buraki inaondoka. Eskale ya kwanza ilikuwa kwenye kituo cha maji ya Zamzam. Maji ya Zamzam, wakatulia pale. Wanasema madaktari kutoka mbinguni waliteremka wakafanya operation ya kifua cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakagusa rohoni kuondoa kiumbe anaitwa nongo. Nongo kama ni nongwa, lugha mbili zote, nongwa, nongo, chuki chuki tu, mbaya mbaya tu. Kimtazama mwenzako anakunja uso uso, ile nongo ndo nongo hiyo, ake iondoke. Mcha Mungu mmoja anataja katika kitabu chake, anasema nilielewa kama dunia imejaliwa na husda nyingi, nongo, nikaondoa mimi husda zote, nikawa na mapenzi na Waislamu wote dunia nzima. Hata nikisikia ndugu yangu Muislamu Senegal, simjui anijui, kapata tatizo, mimi naweka msiba kwangu. Muislamu ana tatizo. Hii ndio nongo, acha ndio nongo. Mtume akapasuliwa, akaondolewa uchafu. Alam nashrah laka sadrak, tumekipasua kifua chako. Wa wadana anka wizrak, tukaondoa uchafu wote. Alladhi anqadha dhahrak, ambao ulikuwa uzito wa mgongo wako. Tumeondoa uchafu wa nongo. Rasul kwa tabia zake, fanya mabaya atafanya mazuri. Kisha wakaparamia Buraki, inaelekea kutoka Maka inaelekea Filistina, kwenye msikiti ulioko Israeli kule uliojengwa na majini kupitia utawala wa Nabiiullah Suleiman alayhi salam. Anachapa fimbo wanajenga, anachapa fimbo wanajenga. Mtume akaupa ubora akasema, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, usifanye safari ya dini ya kukusudia Mungu ila sehemu tatu: Maka, Madina na kule Palestina, ndio zinaitwa safari za Mungu. Wakaelekea hewani. Anaandika mwandishi wa tarehe anasema, Alafu Mtume anauliza, mbona naisikia rehe nzuri inatoka kaburini, inatoka ardhini, rehe nzuri sana inapanda. Jibril, kuna nini? Mbona kunatoka rehe nzuri sana inatoka ardhini tena? Akainama kidogo, Jibril akainuka akamwambia, ya Muhammad, hadhihi raihatu mashita, hii ni rehe nzuri ya yule mama aliyekuwa akifanya kazi ndani ya nyumba ya Firauni, akaangusha alivyoangusha vichanuo vyake, kuviokota akasema bismillahir rahmanir rahim. Siri ikatoka kuwa kuna Mungu mwingine kinyume na Firauni. Yule mama akachukuliwa hatua, wakamchukua na watoto wake watatu, wakachemsha kambili. Wanamuuliza mama, unasemaje? Firauni ni Mungu au kuna Mungu mwingine? Anasema pako Mungu huko juu, Firauni sio Mungu. Wakachukua mtoto wakamkaanga mkambili, wakachukua mwingine wakamkaanga mkambili, wakachukua mwingine wakamkaanga mkambili. Na ule mama akasema na mimi nikaangeni, wakawakaanga wote mkambili. Juu ya nini? Juu ya Allah tabaraka wa taala. Hatuwezi sisi wala hata hizi imani Waislamu, Mungu aziweke mbali, zikija tutashindwa Waislamu. Hatuwezi hapa, tutageukana kwa dakika mbili, tutageukana hapo Waislamu. Ingie tu hapo wajamaa wale wa kimantasio kidogo, ingia hapa na bunduki zake, kwa nini nini, fanya politiki, naoneshwa mimi, hiyo jamaa wazee, hiyo jamaa, kila mtu hapa anaukata taratibu tena na rampe mwisho na mwendo wa tumbo, mtu anafanya tumbo hapo, fike tu pale, wallahi alhamdulillah, kulikuwa makubwa wallahi, mimi sio Sheikh leo itakuwa subhanallah. Kwa marefu tena, nadhani wanamtafuta, anaweza kuwa na mambo takutuletea marefu humo ndani ya Uislamu. Uislamu unasema amani, ya kuna mambo mengine wananyanyua mimi juu, wanatupa chini ge. Mnasema aje mmetimka wote? Tabani wametimka. Watu wote wametimka Waislamu wamekwenda. Sheikh mmoja amekaa na wanafunzi wake, anawahamasisha, mnamjua Mungu eh? Akasema leo nataka nipime imani zao. Amewatayarisha watu wawili na bunduki zao. Eh bwana, tutajua leo. Wakakaa pale. Jamani, mtakufa juu ya Mungu? Naam, inshallah. Inshallah sifa kila wakati. Kwa kiwapanga watu inshallah inainuka. Takbir. Kulikuwa hata na jamaa mmoja pale iko na bekie zake. Amekaa kwa ajili ya Mungu inshallah. Wale jamaa wakaingia sekonda mbili na bunduki. Sawa? Eh? Mko hapo mnafanya? Wakatetemeka, inshallah tetemeka. Ah, nasema hivi. Mwenyewe anajua kwa ajili ya Mungu abaki hapa nafsi yake halali. Na mwenyewe anajua si kwa ajili ya Mungu ni mkosi. Waliondoka wote. Wote, wote waliondoka. Kumbe kwa ajili ya Mungu tukijaribiwa tunaweza tukaanguka mtihani. Allah ajaze imani kwenye nafsi zetu. Kwa hivyo huyu mama na watoto wake walizikwa katika kaburi moja, na ndio liko linapandisha rehe ya miski, raihatul miski, parfum inapanda huko. Mtume akawainulia dua Waislamu. Ukifa shahidi kuna maraha, lakini kufa shahidi ni uchungu. Mpaka roho itoke ufe shahidi ni uchungu, ni vigumu. Ila ukipata bahati ya kufa shahidi, wallahi una maraha, unakwenda peponi tu moja kwa moja, wala hauna taabu yoyote. Hakuna wala tahsabanna alladhina kutilu fi sabilillah amwat bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Msifikiri wenyewe walikufa juu ya Mungu, walikufa, wako hai, walishafika mbinguni, wako wanakula. Farihina bima atahumullah, wako wanafurahia wenye Mungu aliwapa. Hao watu hao wako peponi. Kwa hivyo Rasulu wakaegesha na jamaa yake, rafiki yake mpenzi Jibril katika mji wa Filistina. Hapo wakazikuta arwahul anbiya, vimvuli vya manabii vimejaa katika msikiti, na mtume akaingia, ikakimiwa swala ya rakaa hizi mbili. Jibril akamwambia Rasul tuswalishe, akaswalisha, zikapotea zile arwahi. Wakatoka nje katika usiku huo wa tarehe 27. Walipokuwa nje wakaona inateremka ascenseur, ndo wanaita mi'raj, ni Kiarabu wanaita mi'raj, ndo ascenseur. Leo Mungu katika hii elimu ameileta, kijumba kinajengwa kinahitaji 99. Sasa nitafika aje kule? Unabonyeza tu kichwa kwa mlango unafunguka, kiingia ndani ukifunga hivi Naona namba ziko zinaandika tu 74, 91, 99. Unatoka unaitazama dunia imekuwa fupi. Koko juu. Haya maendeleo, wenye kutembea huko watu, wenye kwenda Dubai, Emirate, wenye kwenda China, kwenda lakini kimekwenda kinateremka. Wametengeneza mpaka vingine leo wanakuwa wanaweka vioo, maana unapanda watu wote wako wanakuona, sio hatajiza tena. Allah anafanya anayoyataka Waislamu. Leo kuna kitu wazungu wametengeneza, kinatengenezwa kinaitwa Apollo nadhani, kile kifizee kile. Watu wanapanda wanatoka hapo wanakwenda kumwezi, hapo kumwezi. Hivi Mungu anaweza kushindwa kumtoa binadamu hapa akaingia mbinguni? Anaweza kushindwa? Waislamu tunasema hapana. Allahu Akbar, Mungu hawezi kushindwa, anaweza Allah tabaraka wa taala, na yeye ni faalu lima yurid, anafanya anayotaka na hajadiliwi. Wakapanda kile kiasanseri wao wawili, kufumba na kufumbua, wameegesha kwenye mbingu. Waislamu wameegesha mbinguni, wamefika wazee, wanaigongewa mbingu ya kwanza. Kuna askari, walillahi junudu samawati wal ardh, Mungu ana askari wake wa juu na chini. Wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna mwenyewe anawajua au ni yeye mwenyewe ndio anawajua jinsi anawasambazaga, wako wengi. Kwa hivyo wana taarifa na foni zao. Kuna delegation special kutoka duniani inakuja mbinguni. Mbingu ya kwanza ikafunguliwa, anakwenda sawa na usawa. Kuna sehemu binadamu hauwezi kutetereka, sawa na usawa. Kuna sehemu hauwezi kutetereka hapa hapa hewani. Kuna nafasi ambapo wakikutupa hauteremki chini, unapanda juu.
Va bénéficier malaisienne.
Wako wanatafuta ndege ya Malezia, iko wapi? Walishapanda, hatujui iko juu, hatujui iko chini, hatujui kwenda.
Mais pour la première fois en une semaine, les autorités malaisiennes ont fait aujourd'hui des révélations.
Wamechoka na kilio, wameshindwa kutangaza.
Désormais, elles sont sur ce qui s'est passé en
Ujinga wao angali tu, pourquoi ça, pourquoi ça, pourquoi ça? Mungu alisha amua ya kwake.
Il s'agit d'un pilotage non par quelqu'un d'extérieur.
Kaeni chini, muinue dua kwa Allah, labda mauti zikaonekana.
Jusqu'au moment où il a quitté la couverture radar militaire.
Huyu ni ufalme wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mbingu ya kwanza wakamkuta Adamu alayhi salam, kimvuli chake, roho yake imekaa pale, akawapokea Adamu alayhi salam, wakazungumza presentation, huyu ni mjukuu wako katika wajukuu, ndo nabii wa mwisho, na huyu ni babu yako, ndio mbegu zake.
Ces mouvements correspondent à une
Sisi watu tumekuwa leo mbegu zake. Hapa ni fujo tu, sisi yote ni mbegu hii. Kullukum li Adam wa Adam min turab. Wewe ni binadamu na mke wako ni binti Adamu, mlioana ni kaka na dada. Baba yangu huyu binti Adamu na binadamu, mwa wote wawili kwa baba mmoja. Wakaondoka wakapanda mbingu ya pili, wakapokelewa, wakawakuta mtu na binamu yake, wakaambiliana. Walimkuta Isa na Yahya. Hawa manabii wawili ni mtu na binamu yake. Isa alipandishwa mbinguni, Yahya alichinjwa. Yahya alikufa kwa kuchinjwa duniani. Jibrili anamwambia hiyo damu ikimwaika ardhini hakuna mmea utaota, isigusi ardhi, hakuna mmea utaota. Wayahudi wamekamata, wanataka kuchinja kama mbuzi. Baba yake alitimka, Zakaria. Manabii walipata tabu sana. Akatimka mzee akakimbia, wanakimbiza kamata, kamata, akakimbia, akufa, akufa, wanaua hawa Waisraeli, hawa Wayahudi. Akachoka mzee, akauona mti, we mti, we mti funguka, mimi nifichame. Mti ukafunguka, mzee akaingia, mti nifiche, mti ukamficha, kanzu ikabaki nje, kipande cha kanzu kikabaki nje. Yule jamaa akafika pale, yule jamaa tunaona hii ni kanzu yake alikuwa nayo, fanyaje sasa? Kimbia yule jamaa, ni kanzu yake. Akaita msumeno, wakakata krrr, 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 akakatika mara hiyo mara mbili. Zakaria, Mungu anamwambia ninakulaumu wewe, unaomba msaada kwa mti, unasahau kuomba msaada kwa aliyeumba mti, Allah tabaraka wa taala. Si ndio? Hiyo mtashika mti gani? Si ndio inakuwa jamani, mambo magumu bwana. Mimi sijui mtashika mti gani. Shika mwavoka kama utakusaidia. Sema ya Allah, umuite Allah Akachukua basi, anawaomba wekeni damu muimwaye mle, roho yake ikatoka Nabiullah Yahya. Hawa wawili, Isa aliyepaa mbinguni na Yahya, mtume wetu alikutana nao katika mbingu ya pili. Na mbingu ya tatu alipofika wako na Jibril, alikutana na Nabiullah Yusuf alayhi salam, mzuri wa wazuri, nabii aliyepewa zawadi ya nusu ya uzuri wa dunia na nusu nyingine tunagawana sisi. Uzuri alipewa yeye, ndo alipewa uzuri wa nusu ya dunia, Yusuf alipewa, na nusu nyingine ndo sisi tunagawana. Mara mba msura, ndo uzuri wako wewe, mara ngozi imejikunja, ndo hiyo 50 tumegawana sisi wote, uzuri wa kioo. Akawapa salamu, akawaambilia presentation imekwisha. Wakapanda mbingu ya tano, mbingu ya nne wakamkuta Idrisa alayhi salam. Huyu ndo nabii wa kwanza, rasul, nabii wa kwanza kuja duniani, Nabii Allah Idris. Katika manabii wale wa kabla Adam, Idris. Nyuma ya Nabii Adam ulimuona Idris, baada ya babu huyu ndo aliingia. Kisha wakamkuta mbingu ya tano Haruna. Haruna mkubwa wake na Musa. Haruna na Musa ni mkubwa na mdogo. Musa ana maumbile ya kigugumizi, kusema kwake ni kazi, kulingania kuna wakati inamsumbua mtu wa kigugumizi kusema, saa nyingine inabidi arukeruke arukeruke ili sauti itoke. Akamwambia Mungu, nipe ndugu yangu anisaidie kuwa anasema, huwa afsahu minni lisana. Ndio Mungu akamfanya Haruna kuwa nabii. Mbingu ya sita alikutana huyu katika ulul azmi minar rusul, Musa kalimullah, Musa aliyesema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mbingu ya saba alikuwa baba wa imani, mzee wetu Ibrahimu alayhi salam. Na hapa wakaendelea, walipofika mbele kidogo, Jibril akasimama, havuki tena.